Hayo ndo majukumu. Hata kupika si jukumu la mwanamke.
Mwambie.
Hata kupika, kufua, kupiga deki, kufanya nini, zile kazi za nyumbani zote sio jukumu la mwanamke, lakini wanawake wanafanya tu kutusaidia, kwa sababu labda mimi nimetoka mihangaikoni huko, nikija ni saa 3 ama saa 2 usiku, tena nianze kufagia nyumba, nipige deki, nifanyaje, itakuwa so mwanamke anafanya, anasaidia.
Kufua. Aha, aha. Kusaidia. Kwa hiyo tuna haki ya kukataa kufua,
Na haki ya kukataa ukasema tafuta mtu aje afanye hii kazi, mimi si kazi yangu.
Si mtatoa talaka nyinyi?
No, atakayefanya hivyo ajielewe. Atakayefanya hivyo ajielewe, kwa sababu unasema tu mimi hili jukumu hili si langu, lakini mume wangu naomba nakufanyia, ama sasa siliwezi, tutafute mtu alifanye, na mume ana haki ya
Eh. Nakufanyia tu. Hello everybody, what's up? Welcome back to my YouTube channel. It's a girl here, Fafa, back again with another video. Yo guys, so leo nina furaha sana cause nimeweza kupata one of the amazing chance na mtu mwenye anafanya vizuri. Right now kama mnavyoona niko na Bujra. Bujra ni mtu ambaye yani anajishughulisha na sanaa sana sana, anafanya acting, anafanya na vitu vingi tu ambao atatuelezea vizuri tupate kumjua vizuri yeye ni nani. So kwanza kabisa Bujra, thank you so much for this chance. Asante kwa kukubali kuja. Mi naona kama ni golden chance kwangu.
Karibu sana.
Haya, so kwanza kabisa tungependa kujua like Bujra ni nani, cause watu wanaonaga ile Bujra kwenye TikTok unafanya vitu vyako nini na nini, lakini I'm sure kuna kitu, kuna vitu ambavyo watu hawajui kuhusu wewe. So maybe utuelezee background yako, Bujra ni nani, ametokea wapi, anafanya nini, umezaliwa wapi, umesomea wapi, kila kitu kuhusu wewe.
Mimi majina yangu ni hayo ya Bujra Mohamed. Nilipozaliwa niliitwa Mohamed, lakini nilipofikia wakati wa shule mnarejistiwa KCPE pale, ikabidi nianze na surname ya Bujra. So sasa hii jina la Bujra ndio ambalo lina umaarufu sana. Kuna wengine hata nikiwaambia naitwa Mohamed hawaamini. Yeah, so primary nimesoma shule nyingi sana. Nimesoma Galu Primary kule Mwabungo, nikasoma Madago Primary Mwabungo, nikasoma Emmanuel Alexander, nikasoma Mwakigwena na kumalizia nilimalizia Kilifi boarding. Kuna boarding kule inaitwa Kibarani Boarding Primary School. Hapo ndo nilimalizia masomo yangu ya msingi.
So kumaanisha we ni mzaliwa wa nini?
Alafu mimi mzaliwa Mwabungo. Nimezaliwa Mwabungo na mpaka sasa naishi Mwabungo. Yeah.
Okay, so tumeona ulikuwa unafanya vizuri sana sana upande wa acting hapo TikTok.
Yeah.
So tungependa kujua like ulijuaje hichi kipaji chako cha acting, kilianzia wapi mpaka sahii kwenye wewe uko?
Mimi nitasema acting nilijua tokea niko mdogo. I think nilikuwa KG2 hapo. Kulikuwa na graduation alafu kukatengenezwa mchezo na mimi ikawa niko among the performers. Na after ule mchezo ilikuwa Emmanuel Alexander wakati huo, sasa imebadilishwa, sijui inaitwa Mikaela wala sijui kitu gani. After the performance kila mtu alikuwa anafurahia. Niko mdogo, mapengo yangu hapo, picha imepigwa na mapengo. Watu wakapenda sana. Then after hapo sikujishughulisha mpaka nilivyoenda Kibarani Boarding Primary School. Ikawa kuna siku, I don't think ni Jumatano, I think Jumatano hapo saa 1 usiku. Wanafunzi wote mnakusanywa darasa moja kwa hall, alafu kuna maigizo mnafanya. So mimi ikawa nachukua role ya Mzee Majuto. Na act kama Mzee Majuto.
Mbona walikupa hiyo role?
Nilipenda tu mimi mwenyewe. Yeah, amekuwa yani ni mtu ambaye wakati ule wa zile tape tunasikiza, kwa sababu Majuto hajaanza na zile videos, ameanza na cassette zile. Nilikuwa napenda sana kumsikiza. So wakati niko primary tukafanya hizo role, ikawa nacheza kama Majuto, watu wanacheka, wanafurahia. Then ile serious sasa kwamba wacha nifundishwe sasa acting ni nini, inataka vipi vipi. Nilifanya nikiwa secondary, Shimba Secondary School. Huo ni mwaka wa 2011 ndo naanza kufundishwa sasa acting ni hivi na hivi na hivi na hivi. Then after hapo tukaingia kwa Madrama Festival tukashinda, nikawa best actor hivyo. After masomo nikaja mtaani, nilienda training ya kama miezi 3 kufundisha mambo ya filming, ndo nilivyokuja mtaani sasa nikaanza filming moja kwa moja. So kimtaa mtaa nimeanza filming 2013.
Yeah.
Okay, tunaonaga pale TikTok huwa unaeka sana sana hizi short film na si film tu za kawaida, cause kama nika short film cha kuhuzunisha basi utapata ni film. Mwanzo kuna ni hii ambayo nimeiona ita sijui ilikuwa ni Chozi la Huruma ama ilikuwa Chozi?
Chozi la Mwanamke.
Eh, yani ni short film lakini yani inaleta ule uhalisia, mtu kama ni kulia pia unalia.
Yeah.
Nani ambao wanakuja na hizo idea?
Idea nyingi nazijenga mimi mwenyewe. Nyingi nakuja nazo mimi mwenyewe, lakini pia kuna wale watu ambao wananisaidia. Kama ile idea ile nilipewa na yule mama aliyeigiza pale, anaitwa Mama Mishi. Mishi Sindano ama tunamuita Mkaza Choka. Yeye ndo alikuja akaniambia kuna wanaume anakaa na binti ya mtu, anamwastia time, alafu mwisho anakuja kwa mtu. Can't we do something like that? So nikaicreate, nikasema hebu tuiweke huzuni ndani, tuweke hivi, nikaijaza jaza, nikaifeed kwa sababu ya yale mazoea ambayo niko nayo katika filming, then tukashoot. So ideas nyingi nakuja nazo, lakini pia kuna watu wao wanaisaidia kama kina Madikodiko wote wale. Ikija kwenye ideas tunasaidiana.
Oh.
Yeah.
Okay, mi nitakuwa naongelea TikTok sana kwa sababu ni place ambao ndo unaeka vitu vyako open.
Yeah.
Pale pale kwenye page yako huwa tunaona kuna sana sana niliona ulikuwa unaigiza kuhusu kuna mambo na ukewenza pale, uko na wanawake wawili. Alafu pia kuna huyu mwanamke mmoja mzuri mwenye huwa waigiza naye sana, mwapenda kuitana mke. Mke wanakuita mume. Like ile ni ukweli, ni mke wako ama ni acting?
Pale kuna wawili, kuna Madikodiko na kuna Sofia, sijui unazungumzia nani.
Wengine wanapenda kuvaa niqab sana. Wanavaa ninja.
Huyo atakuwa ni Madiko, yule mzito sio?
Eh.
Ni mama Madikodiko huyo. Madikodiko ni nitasema ni mama yangu. So ile ni role tu tunacheza, lakini
Oh, si mke wako ukweli.
si mke wangu. Ni mtu ambaye namheshimu sana.
Na oh, na sasa Bujra ameoa na watoto ama ni?
Yeah. Yeah, I'm married. Nimeoa 2020.
2020.
Yeah, ile time ya corona, imagine harusi yangu ni Saturday, lockdown ikawa Wednesday. So hakuna gathering, hakuna nini. Yeah, hiyo ndo time nilioa.
Ilikuwa hivyo.
Yeah, misukosuko mingi lakini Mungu ana sababu.
Na sasa akiona
Yeah.
huyo mke sasa akiona venye waitana na huyu Madikodiko mke nini, mara mmeenda mahali twasherehekea anniversary, iliona ile ya cinema twasherehekea anniversary nini, anaichukuliaje?
Yeah. Mke wangu nilimuelezea before na akanielewa. Mwanzo alikataa kabisa, akasema mi kama shughuli zako ni hizo, mimi sitaki kuolewa na mtu kama wewe. Then after sometimes ilibidi achukue muda kunichunguza
Before muoane.
kwa sababu ukiambiwa mtu yuaigiza ni mtu wa kusocialize na watu, au utaingia ule wasiwasi. So nikamwambia take your time, wewe niulizie kwa mtu yoyote Bujra yukoje, vipi vipi. Na alivyoniulizia akasema yes I do.
Okay.
So aliridhika na alivyonichunguza. So ni kitu ambacho yuakijua na yuaelewa kwamba ni kazi.
Okay. So mtu tunasema mtu akifanya vitu vizuri lazima umpatie maua yake.
Yeah.
Mi napenda the way venye yani wewe una act. Yani wajua kuna mtu saa ingine ana kipaji. For example kama vile umesomea kitu, si ndio?
Ndio.
Utataka kwenda nje ukatafute kazi mahali pengine, lakini wewe venye umefanya like umejiweka wewe mwenyewe like your own boss, unafanya vitu vyako wewe mwenyewe. Hiyo ni boss move by the way.
Yeah.
Hapo naona nakupatia congrats.
Asante.
Tuongelee kuhusu Majuto.
Yeah.
Majuto ni movie nzuri ambayo mimi mwenyewe binafsi niliweza kuishuhudia. Ilivyokuwa imefanywa hapa Golden Sun, nilienda nikaiwatch.
Yeah, ulifika hizo. Golden Sun. Yeah.
Ni movie ambayo ni nzuri na tuliona hapo ndani yake ulimshirikisha Gabo.
Yeah.
Like ilikuwaje ino connection ya kumpata Gabo, cause yeye pia ni mtu mkubwa huko Tanzania?
Yeah. Majuto nimeshiriki kama mwigizaji tu na kampuni yangu ndo ambayo imehusika kuandaa Majuto. So nimehusika kupeana kampuni na pia kuigiza ndani. Lakini kuna producer pale anaitwa Khalfan. Khalfan Julo. Huyu ndo ambaye amepika kila kitu pale, kutafuta kina Gabo, kutafuta kamera, kina nani wote, mpaka mimi kunitafuta. Naweza sema
Oh, so ilikuwa idea ya mtu nyi mkafanya kutafutwa mkaekwa hapo ndani.
no, huyu Khalfan tunashirikiana. Ni mtu tunashirikiana. The idea tulianza from scratch.
Tutengeneze filamu ambayo itakuwa hivi mimi na yeye. Lakini sasa yeye akachukua jukumu la uproducer na mimi nikabeba jukumu la uigizaji na kama mwenye kampuni. So yeye anafahamiana na Gabo before kwa sababu Gabo amekuwa akimleta huku mara nyingi sana.
Oh.
Yeah.
Na changamoto gani maybe mnapata kwenye acting? 'Cause tunajua kila kazi huwa hukuwa na changamoto. Yeah, so wewe kiwewe binafsi ni changamoto gani unaipata ikija kwenye acting?
Changamoto ni wao kuwekeza, wawekezaji katika filming hakuna kabisa.
Mhm.
Unapata sectors nyingi ambazo zipo zinasonga kwa sababu kuna watu wamewekeza pesa zao katika zile sekta. Hata Tanzania tunaona kina Diamond wanawaka kwa sababu gani?
Mm.
Kuna Babu Tale pale, kuna kina Sallam SK wamewekeza.
Mm. Mhm.
Mkubwa Fella ni watu waliwekeza pesa zao kumwenua Diamond na sasa hivi na wao wanafaidika.
Mm.
So katika tasnia yetu wawekezaji ndo hakuna. Yaani mtu kuamini kwamba nikiwekeza kwa Bujra itakuja time iwe inalipa.
Mm. Mm.
Hiyo ndo kitu ni changamoto kwa sababu hizi vitu zote tunafanya they need money, tusidanganyane.
Mm. Mm.
Ya kushoot kamera nzuri, utashoot tu hivi hivi, lakini kama unahitaji kitu kizuri lazima ugharamike.
Mm. Lazima ugharamike.
Yeah.
Na sasa mbona tukirudi kwenye hiyo Majuto, tunaona watu wengi mmechukua ni wa South Coast. Mbona ni kama hapo mlifanya ubaguzi? Wingi yani mmechukua na nyinyi wenyewe kwa wenyewe, na wenye vipaji huko watafanya nini?
Majuto imebeba watu wote wa pwani kwa sababu kuna Gabo ni Mtanzania tayari, so si wa South Coast.
Mhm.
Alafu kuna jamaa pale alikuwa bodaboda, yeye nilimtuma nikamwambia nenda unipelekee huu mzigo, anaitwa Nyoka, ni wa hapa Likoni.
Mm. Mm. Oh.
Alafu kuna Mchokozi, Ali Mchokozi, yeye ni wa town kabisa.
Mhm. Mm. Mm.
Then kuna watu ambao wamehusika nyuma kama yule producer Khalfan Julo, yeye pia ni wa Changamwe, ushaelewa.
Mm. Mm.
Alafu kuna wapo wengi, wapo wale ambao walikuwa behind the camera, kwa mfano kama kina Badru.
Mm.
Badru ndo alikuwa director wa ile movie, alikuwa makeup artist. Badru yeye ni mtu wa Likoni. So kuna tulichanganya watu wengi kwa sababu hatuwezi kusonga peke yetu, lazima tushirikiane kwa pamoja.
Mm. Mm.
Yeah.
Na naona kwenye social media yako unapost sana pia tena kuhusu Majuto, ni kama inafanywa launch tena.
Yeah.
Yeah, maybe kwa wale ambao wataka kuja nini utuelezee kuhusu hiyo. Na kwa wale ambao hawajaona ino movie, maybe utuelezee Majuto ilikuwa inahusiana kuhusu nini, ilikuwa nini, utupatie tu ka tips.
Yeah, Majuto tumepania kuizindua Nyali Cinemax tarehe 15 mwezi huu wa 12 kuanzia saa 8 hapo.
Mhm.
Kiingilio ni 1000 tu, so tunawaalika
Mhm.
watazamaji wa Fafa TV, si ndio?
Mhm. Mhm.
Tunawaalika wakuje. Na Majuto ni story ambayo tayari inajieleza kwamba kuna majuto hapa ndani, watu wengi wanajuta.
'Cause me at first nilivyoona hiyo Majuto I was like, hii Majuto ni jina la mtu ama ni nini? Nilivyokuja kuona ndo nikaona, oh, Majuto kumbe ni regret.
Yeah, ni regret. So kuna Gabo pale anajuta kwa kile alichokifanya.
Mm.
Mimi najuta kwa sababu nimepita na bibi ya Gabo. Bibi ya Gabo anajuta kwa sababu amemsaliti bwana wake.
Mm. Mm.
Mama yake bibi ya Gabo anajuta kwa sababu amemdanganya mwanawe.
Mm.
So it's all about regret.
Regret.
Yes.
So sahii yenye tutaenda huko tutapata the same venye ilikuwa kule, like wageni watakuwa ni hao hao kina nani, 'cause huku wewe wageni walikuwa wingi, ma TikTokers walikuwa pale, kina Tini White nini, huko pia itakuwa hivyo hivyo.
Yeah. We expect the same. Kwa hiyo tuombe Mungu, ni kuomba Mungu. Yeah, tunawakaribisha ma TikTokers wote.
Nimesikia watazamaji, muje nyote hapo Nyali Cinema tarehe ngapi?
Yeah. Tarehe 15 mwezi ni wa Disemba.
Tarehe 15. Tarehe 15 sherehe ni moja tu, Majuto Lounge hapo Nyali Cinemax.
Yeah. Nyali Cinema
Kiingilio ni 1000, si ndio?
1000. Yeah.
Ambao unalipa through nini?
Nalipa kwa paybill ya 4079721.
Mhm.
Account number unaandika tu Majuto Nyali.
Majuto Nyali. Nitajaribu kuedit hapo, wale ambao wataka kuja muende.
Yeah.
Hakikisheni mnakuja nyote. So maybe mtu labda na kipaji chake anataka kuact na anataka kuwa part of nyinyi, maybe anafanya nini ama anachukua hatua gani?
Karibuni. Yeah. Request ni nyingi sana. Yaani kwa siku naweza pata watu kama watano wananiambia nimependa nataka kuigiza, nimependa nataka kuigiza.
Mm.
So kusema ukweli I cannot accommodate everyone kwa sababu bado sisi pia tunahitaji kusapotiwa.
Mhm.
So tukisema kila mmoja aje, mwisho wa siku itakuwa yani tuko na watu kama 2,000 wote wanataka kuigiza.
Hapo ndani.
Lakini kitu ambacho mimi nitawashauri, sasa hii TikTok ni mtandao ambao ukiutumia vizuri unaweza ukakupeleka mbali. So haina haja mpaka ujiunge na Bujra ndio ufanye nini. Wewe tafuta wenzako pale mtaani ambao mnajijua mna vipaji, mnaweza mkaniita nikawapatia ideas, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Lakini mtumie huu mtandao kufanya kazi zenu. Si lazima sote tuje kwa Bujra.
Oh.
Yeah, so kama una kipaji na unajiamini, hata simu, mi content nyingi natengeza na hii simu yangu. So kama una simu nzuri, hata kama una simu nzuri, muombe, mwambie mwenzako ambaye ana simu nzuri na maybe is not interested katika mambo ya acting, lakini mwambie nataka kutumia simu yako kushoot ama njoo tushoot. Ile content ukisharusha itafika mbali na itakupatia njia za kufika sehemu za unazohitaji. Yeah.
Bujra, utaona unatajwa na wavulana wengi wenye vipaji vyao, utaona kama kina Beka Ruga wanakutaja, utaona kina Romance wanakutaja, watu wa kuimba, watu wa kuact. Unadhani kwa nini vijana wengi wanakuangalia wewe kama role model wao?
Mimi nilijitolea kuwa ngazi. Yaani mtu anikanyage aende mbele. Unajua kuna mtu anakuambia mimi sitaki kuwa ngazi kwa wengine, lakini mimi nilijitolea nikasema wacha niwe ngazi. Kama mtu ana kipaji chake na anaamini kwamba akikanyaga mimi anaweza akafika mahali, nimewapatia hiyo nafasi.
Unamsaidia.
So wengi wamekuwa hivyo, anakuja Bujra nini, namwambia kanyaga hapa uende ndugu yangu. So ndo maana unapata vijana wengi wanapenda, wananikumbatia kama ndugu yao, kaka yao ambaye. Na pia tumekosa role models katika hii tasnia. Yaani wale watu ambao wako tayari kushika wengine na watu waangalie kwamba huyu amepiga hatua katika hili. So mimi nilijitolea nikasema let me be kwa hawa ndugu zangu ambao wanakuja. So kwamba nimefika vile na mimi bado nahitaji na mimi nifike mahali, lakini pale nilipofika nina imani naweza nikainua mmoja wawili na wao wakasonga. Yeah.
Tumeweza kuona kuwa movie yenu ambayo ni Majuto imevuka boda, imefika Tanzania na imekuwa nominated as the best movie. So wewe unajiona wapi miaka 5 inayokuja? Kwa sababu tayari ikifika Tanzania ni ile watu wanawatch, wanajua kumbe kuna mtu fulani, mtu fulani. Kiwewe mwenyewe mambo yako unajiona wapi miaka 5 inayokuja?
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu najiona mbali na support ya mashabiki, basi kilichobaki ni kuombeana dua tu. Lakini Majuto imeingia kwa awards Tanzania. Kuna zile awards kubwa za Tanzania zinaitwa Tanzania Film Awards Festival, I don't know, kitu kama hicho. Na Majuto imeingia katika kategoria ya East Africa Best Movie. So pale ziko movie 5, zilikuwa movie I think 15 zikachujwa, saizi zimebaki 5. So kuna 3 za Kenya, moja Tanzania na moja ya Congo. So hizo ndizo zimebaki. Kwa hiyo tunaomba dua zenu sana. Tukishamaliza premiere ya Nyali, usiku huo huo tunapanda usafiri tunaenda Tanzania kwenda kuona kama tumeshinda, tuwaletee tuzo yenu.
Tanzania.
Kwa hiyo mtuombee.
We, can't wait. So watu bado wanapiga kura ama hakukuwa na
Ni ya judges. Judges ndo wanaamua kwamba wanaangalia alafu wanasema hii the best.
Oh,
So ni dua.
So mtaenda like as a whole crew mtaenda huko ama?
Kama uwezo utakuwepo, tumejaribu kupeana request kwa baadhi ya washikadau ambao wanaweza kutusupport. Kama watatusupport basi kuna wale ambao tutawabeba. Kama itakuwa uzito basi tutaenda sisi kidogo tuwaletee hiyo zawadi. Kama dua zenu ziitikiwe inshallah. Yeah.
Haya, tukimalizia malizia, maybe tuambie role model wako ni nani? Wewe unamwangalia mtu gani, like unataka uwe kama nani, unataka kufikia wapi?
Nina role models wengi sana. Sina mmoja. Na mimi ma role model wangu hata wanaweza wasiwe katika acting. Kwa sababu mimi naangalia, kwa mfano utaona mtu amepambana na jambo, hata kama si jambo la acting, lakini kuna jambo amepambana nalo mpaka amelifikisha mahali pazuri.
Wanafanya vitu vingine.
Mimi namuiga huyo tayari. So na pick vitu vizuri kwa watu wengi, kwa sababu huwezi pata mtu mmoja na mazuri yote. Inabidi uchukue kutoka huku na huku na huku. Imagine hata watu wadogo.
Kuna mtu ambaye labda hata hajafikia zile levels kubwa, hata labda kunifika mimi maybe bado, lakini naona kuna kitu ambacho naweza nikajifunza kwake, basi mimi nachukua. So role models wangu ni wengi sana.
Haya, tukimalizia na swali moja tu la kizushi.
Yes.
Unadhani maybe umetoka na mtu wako, mmeshakula, kuna bili hapo, unadhani mvulana ndo anafaa alipe bill ama mnafaa nyote mugawanye ile bill?
Majukumu yamegawanyika. Kuna majukumu haya ni ya mume na kuna majukumu haya ni ya mke.
Ya mke.
Yeah. Ikija masuala ya bills, hiyo ni swala la mwanamume adili nalo. Mwanamke ataingia tu kama kuna dharura, maybe sijapata huo uwezo kwa huo wakati na tumetoka, atanisaidia. Lakini ile kiuhalisia ni mwanamume adili nalo. Mwanamke ni mtu ambaye ameumbwa awe kama malkia, yani ahudumiwe tu.
Lakini wavulana wengi sijui kwa nini hawaoni hivyo. Wako kuna mwingine yasema ati mwenye alitoa idea ya kuwa twende out ndo anafaa alipe.
No.
Kwa hiyo msichana akisema twende zetu leo out, yeye ndo afaa alipe.
No, haiko hivyo. Ni haya majukumu yameelezwa hata katika vitabu vya dini kwamba mwanamume atamhudumia mwanamke na mwanamke jukumu lake, majukumu yake ni kidogo sana. Kwanza watu wazaane. So mwanamke jukumu lake ni kuhakikisha anazaa na familia anailinda vizuri, ile mtoto anamlea vizuri.
Familia pia inaenda vizuri.
Hayo ndio majukumu. Hata kupika si jukumu la mwanamke.
Mwambie.
Hata kupika, kufua, kupiga deki, kufanya nini, zile kazi za nyumbani zote sio jukumu la mwanamke.
Kufua. Aha.
Lakini wanawake wanafanya tu kutusaidia, kwa sababu labda mimi nimetoka mihangaikoni huko, nikija ni saa 3 ama saa 2 usiku, tena nianze kufagia nyumba, nipige deki, nifanyaje, itakuwa so mwanamke anafanya, anasaidia.
Kusaidia. Kwa hiyo tuna haki ya kukataa kufua,
Mna haki ya kukataa ukasema tafuta mtu aje afanye hii kazi, mimi si kazi yangu.
Si mtatoa talaka nyinyi.
No, atakayefanya hivyo ajielewe. Atakayefanya hivyo ajielewe, kwa sababu unasema tu mimi hili jukumu hili si langu, lakini mume wangu naomba nakufanyia, ama sasa siliwezi, tutafute mtu alifanye.
Nakufanyia tu.
Na mume ana haki ya kutafuta, kwa sababu umeambiwa moja ya haki ya mume kwa mke wake ni amlishe, amvishe, amlinde. So ukija kwenye kumvisha, ina maana mpaka zile nguo ambazo atazivaa lazima ziwe ni safi, na zikiwa safi ina maana zimefuliwa. Zimefuliwa ni jukumu lako wewe, sio jukumu lake. Lakini wanawake wanafanya kwa kutusaidia na tunawashukuru kwa hilo. Msianze kusema sio jukumu letu, fanyeni wenyewe. No, mnatusaidia na mnapata thawabu zenu pia mkitusaidia. Yeah.
Oh, ilikuwa time nzuri na wewe, nime appreciate, nimeshukuru kwanza kwa kuchukua time yako na kuja hapa.
Asante, na mimi nakupongeza sana kwa hiki unachokifanya, na napongeza vijana wote ambao wanajituma, kina Beka Ruga, Mother Flowers, Diki Reporter, kina Romansa.
Aha. By the way, naona Mother Flower anatajwa sana, though mimi mwenyewe simjui, yani to be honest.
Mjui.
Simjui, nasikia watu wengi Mother Flower, Mother
Nitakuletea ufanyie interview. Yuko sawa sana yule. Nimechoka huyo ndo Mother Flowers.
Simjui. Itabidi nimwangalie.
Nitakuonyesha. Yeah. So vijana wanafanya vizuri, tuendelee kujituma, tukaze, tutafika inshallah. Yeah.
So tukisign out, thank you so much guys. Kama umeanza kuangalia ino interview kuanzia mwanzo mpaka mwisho tukimaliza, nitakusema asante sana, na pia kama ni mara yako ya kwanza hapa, usisahau kusubscribe na pia kucomment hapo chini. Until next time, bye bye.